Wananchi wa Mwanakwerekwe wametakiwa kushirikiana kwa pamoja bila kujali tofauti za kidini. Kutokana na changamoto zilizokuwa zinaendelea katika eneo la makaburi ya Wakristo Mwanakwerekwe ya utupaji wa taka katika makaburi hayo na uchimbaji wa mchanga hadi kupelekea baadhi ya maiti kuonekana, sasa hali imekuwa hivi.
Watu waliweza kuyavamia maeneo haya, kwa hiyo zile taratibu hazikuweza kufuatwa. Kwa hiyo eneo la njia likawa lilikosekana, lakini pia vile vile kutokuwepo kwa uzio wa makaburi, watu pia wakaona kwamba eneo la makaburi ndio sehemu ya kwenda kupata mchanga, kwa sababu pana mchanga mzuri. Kwa hiyo ina maana maiti zikawa zinadhalilika. Unaweza ukaenda pale ukakuta maiti imetokeza kama ni kiatu, maiti imetokeza labda kama ni tusi nini ile jeneza, ile sanduku ile wanazikiana. Kwa hiyo kiukweli haikuwa ni kitu kizuri kibinadamu. Lakini pia vile vile maeneo haya makaburi ya Kristo yalifanywa kuwa ni eneo la jaa la kutupa takataka la mtaa. Pia jambo sio la busara. Kwa sisi uongozi wa shehia pamoja na wadi tukaona hapana, tuje tukae na wananchi waliokoko katika eneo hili, tutafute mbadala. Kwa hiyo jaa vipi litaondoka? Kwa tukasema tuhamasishe upatikane ukuta. Kwa hiyo tumehamasisha na tunashukuru viongozi wetu wa juu wa kitaifa kuweza kutuchangia matofali pamoja na ujenzi. Na pia vile vile shukrani imekwenda kwa hawa Wakristo wenzetu kwa kuweza kuonyesha nao jitihada zao kuweza kuja kuzistiri maiti ambazo zilizopo katika eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sasa lile jaa halionekani tena na limo ndani huko. Kwa hiyo jaa ndio limeshakufa, lakini pia vile vile zoezi linaendelea sasa kwa kumalizia ukuta, kwa kumalizia ujenzi katika maeneo yote ambayo yamezunguka katika eneo hili.
Akizungumza mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud wakati akikabidhi matofali 2000 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ukuta katika makaburi ya Wakristo wa Mwanakwerekwe, amewataka wananchi kuishi sehemu moja na kuheshimiana bila kujali itikadi za kidini.
Historia zinatuonyesha ni kwamba hata huko ambako kwa dini yoyote ile ndiyo makao makuu yake, basi dini za aina nyingine nazo zipo na watu wanaendelea kuabudu na kufanya shughuli zao kama kawaida. Na katika hali hiyo, na sisi kama serikali tukasema tunaendeleza ustaarabu na utamaduni huo wa kidunia wa kwamba watu wenye dini mbalimbali kuendelea kuishi mahala pamoja wakiwa wamoja kama Watanzania, kama Wazanzibari, na kuhakikisha kwamba suala la imani kila mmoja anaachiwa mwenyewe. Ndivyo katiba yetu inavyosema hivyo. Kila mwenye imani, imani yake inaheshimiwa na anatakiwa na matendo yake ya imani yake yaheshimiwe. Kwa kweli na mimi nilisononeka sana kuona kwamba baadhi ya wananchi wetu wasiokuwa waaminifu wameanza kuvamia maeneo haya ya makaburi ya ndugu zetu wa Kikristo. Na kwa kweli haikuwa inatia faraja kwa sisi serikali zaidi, kwa sababu pengine ingelianza kuwa na tafsiri nyingine za ajabu ajabu kwamba Wakristo labda hivi ndio maana wanafanyiwa hivi, jambo ambalo sio kweli. Kwenye serikali hilo halipo. Haja sasa ya kuweza kuweka ukuta kuendelea kuwastiri ndugu zetu ambao wameshafika mbele ya haki ni jambo jema, na sisi tumeliunga mkono kwa matofali 2000. Nimeahidi na nimetoa matofali 2000.
Aidha, amewataka wananchi kutumia njia iliyowekwa na ramani na sio kusababisha mivutano.
Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia wananchi wanaoishi maeneo haya kwamba tuje tutumie njia iliyowekwa na ramani, na njia yenyewe ndiyo hapa tulipo katikati. Ninajua mazoea wakati mwingine yana tabu kidogo, lakini lazima tubadilike, tuende sambamba na mipango ya matumizi bora ya ardhi, na mipango ya matumizi bora ya ardhi yanatuelekeza kwamba tutakuwa na njia yetu hii. Kwa hiyo tutaitumia njia hii ili wenzetu tuendelee kuwaacha wakitumia eneo lao la stara kwa amani na utulivu. Niombe kuwa tusije tukasababisha sasa mvutano.
Hata hivyo, padri wa Anglikana Stefano Harun Kamwendo ametumia nafasi hiyo kutoa shukrani zake kwa serikali na kutoa wito kwa wananchi wa maeneo hayo.
Kwa hiyo tunashukuru mchango wa serikali kwa kutukumbuka na kutujali kwa jinsi mlivyokuwa mnasikia, mnaona hujuma tulikuwa tunafanyiwa katika makaburi, na tunashukuru kwa jinsi mlivyochukua bidii ya kutuunga mkono, kutupa matofali mliotupa ili kuharakisha Eneo hili turudishe liwe salama, lisihujumiwe. Maana historia yetu ya Zanzibari, maiti tunaiheshimu. Nakumbuka mimi tangu mdogo, maiti ikisimama watu wanacheza bao, watu wanacheza karata, wanasimama, wanasubiri mpaka maiti inapita, ndio shughuli zinaendelea. Lakini sasa kizazi chetu watu wanatoka majumbani kuja kuchimba kwenye makaburi. Tumetupa yale maadili yetu. Lakini tunaunga mkono serikali kwamba imetusaidia ili eneo tulihifadhi liwe ndani, wale wenzetu tulioastiri wasipate tatizo lolote. Tunashukuru sana kwa mchango huo. Tunaomba wananchi wa eneo hili, kwa kuwa tushajenga ukuta, watusaidie. Sasa najua baada ya ukuta ushazibwa hawezi kuingia, lakini watu wanaweza kurupa taka. Mtu anaweza akasema sasa ndo anafanya jaa sasa. Tunaomba wananchi wa eneo hili watusaidie hili eneo liwe salama, lisitupwe taka tena. Na uzuri kwamba na wao ni sehemu yao pia. Maana hii barabara watatumia wao, eneo hili watatumia wao, waone ni sehemu ya kwao, ni kitu chao. Sote kwa pamoja tushirikiane, ile eneo tulione liko vizuri, tulitumie vizuri, litutunze, tulitumie kwa pamoja bila kujali imani, kwa sababu tunapoishi katika mazingira yetu hayajali imani hii, mtu wa imani hii, kitu hichi kitamfaa, kitu hichi hakimfai. Sote kinatufaa tofauti na imani zetu. Tuheshimiane, tutunze maeneo yetu, kule watu wasifuje hujuma wala huko hujuma zisiwepo.